Baba, nyimbo nzuri nikutungie Baba.
Alright, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi Digital, Wasafi News as usual. Kazi yangu ni kukuletea zile stories ambazo zimetrend, zimemake headline na ma-interview kibao. Au sio bwana? Leo tunavuka Tanzania, tunavuka boda na kwenda 254 Kenya, na hapa tuko na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Tunaye Bahati huyu hapa kupitia line ya simu. Back in the days tunafahamu kwamba Bahati ulikuwa unafanya muziki wa gospel, lakini upepo hapa katikati ukaja ukachange ukaanza kufanya muziki wa dunia, lakini pia hueleweki sometimes, pia unafanya kama muziki wa gospel. Kwa mfano kama ngoma yako ya Naanza Tena ni ngoma ambayo ni kama gospel track fulani hivi. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba Bahati anafanya muziki wa gospel au anafanya muziki wa dunia. Watu hawamuelewi Bahati anafanya muziki wa aina gani.
Bahati ni mtu ambaye anamwogopa Mungu sana, ni mtu ambaye anamtegemea Mungu kwa kila kitu. Lakini ikija ni mziki, nimekuwa nafanya gospel for the longest time. Lakini unajua wakati mwingine ukijifungia mahali fulani watu wanakujaja zaidi, sababu unajua nina mashabiki ambao wengine ni Waislamu, wengine na wote nimepewa na Mungu, which nashukuru sana. Na huwa wakati mwingine natamani niwape muziki mzuri, pengine love song kama nini, na wakati ambao naweza nikaimba gospel pia naimba, sababu gospel haifai iwe kama biashara, inafaa iwe wakati unataka kumwimbia Mungu nyimbo, pengine unataka kutoa shukrani au kitu fulani. So mi ni msanii sasa hivi naweza nikasema nafanya muziki wowote ule, nafikia watu wote wale, na hii yote ni kwa nguvu za Mungu.
Lakini pia Bahati, mbali na wewe kufanya muziki wa gospel, yupo msanii mwenzako kutokea huko huko kipande cha 254 Kenya, Willy Paul, naye alikuwa anafanya muziki wa gospel, akaja akahama upepo akawa anafanya muziki wa dunia kama ambavyo wewe umekuwa ukifanya. Sasa ninyi wote wawili mnafanya vizuri kwenye muziki wenu kutokea huko kipande cha Kenya. Watu wanajiuliza maswali mengi kwamba hawajaona kolabo yoyote kati yako wewe na Willy Paul, na wengine wameenda mbali zaidi na kutafsiri kwamba huenda kati yako wewe na Willy Paul kwa kuna tatizo ama kwa kuna kabifu fulani. So far kwa nini hakuna kolabo kati yako wewe na Willy Paul?
Kiukweli sijawahi kuwa na beef na Willy Paul au msanii yoyote kutoka nchini Kenya, kwa sababu huwa naamini mtu yote ambaye pengine nilimpata kwa mziki kabla nije au kabla nifanikiwe niwe star Kenya, huwa mimi nampa heshima zake, hata nipate mafanikio pengine nimpite au nifanye nini, huwa napea mtu heshima zake. Kwa hivyo sijakuwa na beef yoyote.
Bahati ni wasanii wachache sana ambao wakipata kitu wana uwezo wa kurudisha shukrani kwa jamii. Tumeona wewe umekuwa msanii wa tofauti kabisa kwa kuamua kurudisha shukrani kwa jamii yako baada ya kuanzisha foundation yako ambayo inaitwa Bahati Foundation, ambayo imelenga kusaidia familia ambazo hazina uwezo. Kwanza mimi natamani kufahamu wazo la kuanzisha Bahati Foundation lilitokea wapi?
My brother, naweza nikasema the biggest reason ilifanya nikaanzisha foundation au nikaanza kusupport watu mtaani, sababu kwanza mi ni mtu ambaye ametoka ghetto, mi ni mtu wa mtaa kabisa, yani mi ni mtu wa tusemaje, nimetoka maisha ya chini kabisa, na huwa naamini mi kufika mahali nilipo ni imechukua support ya watu wengi, of course watu wa media, mashabiki, imechukua watu wa ghetto kuniamini, sababu nadhani they were my first fans, na huwa na feel ni kama nina deni fulani, ni kama unajua unadaiwa, unahitaji kurudisha mkono, unahitaji kuonyesha shukrani through kusupport watu wa nyumbani. Mi ni mtu wa ghetto. Actually this coming year 2021 nataka nifanye show fulani kubwa sana ya ghetto ambayo nataka ni invite na rafiki yangu Diamond Platnumz. Yani watu watafurahi sana kumuona sana, unaelewa, sababu ni mtu mmoja wa wale watu tuliwasikiza sana tukianza muziki. Mimi nimekuwa hapa miaka 6 hivi, na naweza sema nikiwa ghetto nilikuwa na, unajua, unaangalia ungetamani uwe star kama mtu kama Diamond. Kwa hivyo ni mtu ambaye pengine nikimuinvite ata inspire watu wengi. Na nikitoka kwa hiyo naweza sema hiyo ndio sababu mimi na support ghetto sana. Ni nyumbani, ni yani I am the ghetto president, asemaje? Yeah.
Kuna wakati kuna mambo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii yakikuhusisha wewe pamoja na msanii kutokea Tanzania Harmonize. Na wewe ulishia kwenye ukurasa wako wa Instagram na kusema kwamba Harmonize hana nidhamu, sio mwadilifu, lakini pia ukaenda mbali zaidi na kusema kwamba Harmonize sio tembo, hapaswi kujiita tembo, ila wewe ndo tembo. Mimi natamani kusikia kutoka kwako Bahati, ni kitu gani ambacho ulikiona kwa Harmonize mpaka ikakupelekea wewe kusema kwamba Harmonize hana nidhamu, hafai kuitwa tembo na vitu vingine kama hivyo, mpaka ikaonekana kama ninyi wawili mna bifu? Nini ambacho kilikuwa kinaendelea hasa kati yako na Harmonize?
Sidhani nilikuwa na tatizo na Harmonize. Nilikuwa straightforward. Unajua wakati mwingi watu wakiandika kitu kwa social media au Insta au nini, watu wanadhani huyu mtu ana tatizo na yule mwingine. Hapana. Alafu sidhani haya ni majibu sahihi kupeana kwa, unajua, kwa Wasafi, sababu sitaki ikae ni kama naegemea, lakini I was just being real. Unajua mi ni mtu, kwanza ningependa Watanzania mi wajue mi ni mtu mmoja ambaye nimekuwa rafiki ya Wasafi. Mtu yote ambaye mtu akiwa ni mmoja wa Wasafi automatically anakuwa nimekuwa rafiki wa kila mtu Wasafi. Kila mtu. Nadhani mtu ambaye sijapatana naye kama anajulikana ni Zuchu. Pengine nilimpata akiwa wakati tu yuko Wasafi kabla hajasajiliwa, lakini kila mtu akiwa pale, hata wakati Harmonize alikuwa pale, alikuwa ni kama ndugu, unaelewa. Na wakati mwingine hata mimi huwa napigia mtu kama Babu Tale wakati nahitaji kukosolewa, sababu si wote hatuko perfect. Na mimi kama rafiki wa Wasafi na kujua mahali Wasafi pengine imetoka na imemtoa msanii kama Harmonize, unajua tusidanganyane, wakati mwingine sisi tukiwa celebs tunataka kuonyeshana tuko pande zote. Hapana, si mambo ya matima hapa, ni mambo ya unajua huyu alikusaidia akakutoa hapa hadi pengine, kwa hivyo tunampea tu heshima, unaelewa. Ni ile tu nilikuwa nasema ni vizuri, yani kama ni Harmonize ampe tu heshima zake Diamond, alimsaidia. Hakuna siku yote baba atakuwa level moja na mtoto. Ndio maombi ya baba ni mtoto hata apae zaidi yake, lakini unajua kiheshima baba ni baba, mtoto ni mtoto. Na si expect hiyo, unajua tunaonyeshana ni kama tunashindana, ni kama tunajaribu kudharau baba. Baba ni baba, anaweza akakulaani, anaweza akakubariki. Kwa hivyo ilikuwa tu advice. Mimi ni mtu wa dini, mimi ni Mkristo na najua baba ni mtu yote ambaye alikupea chakula wakati hauna, wakati mtu ambaye alikupea support wakati unahitaji. Haijalishi wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, lakini mtu ambaye amekusaidia yani ni vizuri tu aheshimiwe. Na nilikuwa namwambia yani aache haya mambo mengi ya kiki ya nini ya kushindana, amuheshimu na hata atapata baraka zaidi ya kwenda mbali. Yeah, that was my advice.
Vile vile wewe unaonekana ni moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa lebo ya WCB Wasafi, kwa maana ya kwamba wasanii ambao wako under WCB Wasafi. Hili limeonekana baada ya kumweka mtoto wako Majest style ya nywele ambayo Diamond alikuwa ameweka, alafu ukapost kwenye ukurasa wako wa Instagram. Lakini pia baada ya kuona bwana Diamond anachelewa kubadilisha style ya nywele, nawe pia ukambadilisha tena mwanao Majest na kuweka style ambayo alikuwa ameiweka Rayvanny. Sasa mimi natamani kufahamu ni kitu gani ambacho kilikuvutia kwenye hairstyle ya Diamond Platnumz na Rayvanny mpaka ikafikia hatua ukasema ngoja nimwekee mwanangu Majest hairstyle hii na sio wewe.
Wewe brother, wewe maswali yako wewe nakuona. Kuhusu nywele, unajua mimi kumweka Majesty, kitu ambacho watu hawajui, Majesty ni shabiki mkubwa sana sana wa nyimbo ya Jeje. Na unajua naweza nikasema aje, nilitaka basi sababu anapenda hiyo nyimbo nimfanyie kitu tu, unaelewa. Mimi kuhusu mimi kubadilisha nywele, unajua mi niko na trademark yangu ambayo sijaibadilisha kwa muda mrefu, kwa hivyo ndo sababu huwa sibadilishi badilishi.
Sasa inabidi kwa sababu mimi sibadilishi, basi mwanangu abadilishe. Haina, nadhani tu ni kuwa unajua ukiwa rafiki ya mtu basi pia unakuwa shabiki wake.
Kwa hiyo style ambayo umemwekea mtoto wako, kwa mfano kwa maadili yetu sisi wa Tanzania, wapo ambao wanaweza wakasema maneno mengi, labda unamfundisha mtoto uhuni, unamwandalia njia mbaya ya maisha na vitu vingine kama hivyo. Kwa upande wako wewe huko nchini Kenya, kumweka Majesty style hiyo ya nywele haikuletei shida, labda maneno maneno kwa watu, kuweza kusema labda unamfundisha utoto uhuni na vitu vingine kama hivyo?
Kuhusu watu kupokea, unajua unahitaji pia mtoto awe na style. Ukiwasikiza watu wewe, basi utaishi kunyoa upara bro. Kwa hivyo sana sana huwa sisomi comments za watu au nini, au sijui wanasema nini. Mimi najua bora mwanangu amefurahi, nimefurahi kama mzazi, basi. Na ni bahati tu, ni bahati tena.
Okay, huyo ni Bahati kutokea 254 Kenya. Nafikiri umesikia mastori ambayo tumepiga naye. Mimi naitwa Mchaga OG, unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu @mchaga_OG, utakuwa umetisha. Lakini pia unaweza kumfollow editor wangu Kasanga Sports, bila kumsahau mwana pia ambaye amekusababishia mzigo huku kufikia fresh kabisa, anajulikana kama Mustafa Musa 25 kwenye Instagram account yake. Lakini pia nikukumbushe mchongo mmoja kwamba mimi napendezeshwa na Young Master Classic kutokea pale Kariakoo, makutano ya mtaa wa Livingstone na mtaa wa Kongo. Unaweza kufika pale ukajichukulia pamba zako kali, code kali, alafu ukatoka kinyamwezi. Lakini pia kuna mnyama mwingine ambaye huyu anatupendezesha kwenye masuala mazima ya viatu, raba kali, au sio bwana, mitupio mikali ya viatu unaweza kuipata pale kwake, anajulikana kama David Sportswear kutokea kipande cha Kariakoo, mtaa wa Msimbazi B, mkabala na msikiti wa Idrisa. Fika pale, chukua raba zako kali, alafu shine. Mchaga OGW News, see you next time.